Kitu cha muhimu huwa sio kuwa kwenye mahusiano. Kitu cha muhimu zaidi ni kuwa kwenye mahusiano sahihi. Unajua kuna watu wako kwenye mahusiano yasiyo sahihi na kuna watu wako kwenye mahusiano sahihi. Nikizungumzia mahusiano sahihi inamaanisha uko na mwenza sahihi, mwenza wa ndoto zako. Pengine ulikuwa ukilala unamwomba Mwenyezi Mungu akupe mpenzi kama huyo. Nahisi Nandy amepewa mwanaume ambaye pengine alikuwa anamuota kila siku kwenye ndoto zake. Hata kama huenda mwanzo BILLNASS hakuwa na tabia ambazo Nandy alikuwa akizipenda, lakini huenda tayari amekwisha mbadilisha na amekuwa vile ambavyo alikuwa anahitaji mwanaume wake awe. Na ubalao linazidi kutaradada, linazidi kushamiri. Mambo yamekuwa mambo. Kuna baadhi ya watu najua nikiwajuza hiki ambacho Nandy amekifanya kwa BILLNASS wataanza kuuliza, Middle Simba, mbona kuna kipindi hapa katikati Nandy alisema sijui ameachwa na vitu vingine kama hivyo. No, ilikuwa ni promotion ya ngoma yao mpya, sio ngoma yao kumradhi, ni ngoma ya Nandy, yuko yeye mwenyewe, inaitwa Siwezi, ni heartbroken song. Kwa hiyo alikuwa anajaribu tu kuipromote, na yeye na BILLNASS hawajaachana, still wako pamoja, na right now as you know ni wachumba na wanakwenda kufunga ndoa. Nandy amenunua hii zawadi, amemnunulia zawadi hii BILLNASS. Hawa ni Kasuku bila shaka, alafu akaandika zawadi yake hii, nimemwambia hawa wakuwe na sisi mpaka mwisho wa maisha yetu, mpaka mwisho wa maisha yetu. Nimewachukua wadogo ili awatunze kwa moyo wake wote, wakue mpaka wafikie hatua ya kuongea tukiwa pamoja. Mapenzi ya Kikorea haya au mapenzi ya Kihindi haya tunayonaga kwenye tamthilia. Kwamba hawa Kasuku wakue mpaka wawe wakubwa, wawe na uwezo wa kuongea mpaka mwisho wa maisha yao. Anasema kwamba I hope utawatunza kama unavyotunza mapenzi yetu. Akamtag BILLNASS. BILLNASS pia aka repost, alafu akamjibu Nandy kwamba my woman my everything, kwamba mwanamke wangu ndiye kila kitu. Jamani, na wewe pia unaweza ukanunua au ukakamata ndege, ukatungua ndege, ukatafuta manati, alafu tungua ndege, mpe mpenzi wako naye pia watunze mpaka mwisho wa maisha yenu. Kama hauna uwezo wa kununua ukasuku, shika manati, ingia polini, nenda huko katungue ndege, alafu mpe mpenzi wako awatunze mpaka mwisho wa maisha yenu. Mapenzi haya tumezoea kuyaona kwenye video tu, sasa tunaanza kuyashuhudia live kwa Nandy pamoja na BILLNASS. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.